Okay, hatimaye tena tukiwa bomba tukiwa sawa zaidi. Sasa tuwazidi kusonga na episode ya pili zaidi. Wanaita The PALACE GHOST. Lakini pia kumbuka kuna baba na baba mwite Mgojoson, na sasa tuko na burudani kabambe sana chale yangu. Moja ya picha bora zaidi ikiwa imetoka mwaka 2026 tu, unaweza ukaicheki hapo. Andika East Paris itakusaidia kuweza kupata mzigo kabambe zaidi. Lakini sasa inapigwa na Mgojesoni baba la baba. Hebu tuingie kwenda kuenjoy utamu wa vanilla. Ni katika episode ya pili tu, yani machache kati ya mengi ambayo tutakuwa nayo katika episode ya pili. Sasa hebu tuanze namna hii hapa chari yangu. Mimi naitwa Fau DJ, Utatisha kwa kulike, comment, kushare na kusubscribe. Hiyo itatupa nguvu ya kuzidi kufanya mambo katika muktadha sahihi. Tuanze tu katika episode ya pili. Tunaunganisha pale ambapo tulishia katika episode ya kwanza tu, kujua ati mambo mengi sana ambayo yamejificha. Tunaanza namna hii chari yangu. Anasema ina maana yeye anataka kubadilisha kila kitu. Ilikuwa ni kipindi ambapo mfalme anadai ya kwamba kuna mtu anahitaji kuchukua kitengo chake, ya nafasi. Aliweza kumtuma shamani mmoja maalum sana kwenda kuvunja vile viungo ambavyo vilikuwa vimefungiwa kwa miaka mingi sana.
지율입니다.
Hai sasa kuna kafanyakazi kapya kanaitwa Mjio, kanampa taarifa sasa huyu binti. Kanasema kuna sauti waga zinasikika sehemu ambayo anaishi Queen Dog Residence. Yaani katika makazi ya Queen Dog kuna sauti ambazo zinasikikaga. Jomba huko amelala sasa, acha akutane na kale kajamaa kake Kademoksai.
쳤어.
Anasema nini kimekileta hiki kiumbe, lakini hakuweza kupata majibu. Hata hivyo binti alikuja na kumwambia kwa sasa anahitaji kufika katika ile wanaita storehouse ambayo ilikuwa inatunza chumvi. Binti anakuja kusikiliza huku. Anaambia nini ambacho umeweza kusikia? Nahitaji kuingia ndani zaidi ili kujua nini ambacho kilitokeaga. Sasa katika chumba hiki ambacho kiliweza kuvunjwa viungo majira usiku, bibi ameingia kwa sababu anahisi kuna nguvu ambayo ipo katika ile eneo. Kumbuka binti ana uwezo wa kusikia kile ambacho mizimu inazungumza. Anasikia kwa mbali mbali ese, anashangaa kitu ambacho kinazungumzwa ni kwamba akipati kwa usahihi zaidi, lakini mwishoni kama kuna kitu aliweza kuking'amua. Anasema ni habari ya watoto ambao walikuwa na muunganiko kutoka kwenye bloodline ya Crown Prince. Watu hao wote waliweza kukusanywa na baadaye waliweza kuchomwa moto. Hiyo ni kumbukumbu ya habari ambayo binti anaweza kuisikia kupitia malalamiko ya watu ambao wanalalamika. Lakini pia Queen Dog ndio mtu ambaye alikuwa nyuma ya lile jambo ambalo liliweza kutokea.
못하.
Hata hivyo aliweza kutoa wale kwa kijakazi yake ambaye anaitwa Kang, yani Lady Kang.
네.
Hakisha anafikia vyema tu na mtu asije akawazaga kujua nini ambacho kiliweza kutokea.
받느냐 이건 필시
Anasema ila na wasiwasi kuna mtu anaweza akawa amehusika na hiki kitu.
한 사람이 더
Ni mtu mmoja tu ambaye anaijuaga hii habari na ndo anaweza akawa amehitaji kutengeneza matatizo tena baada ya kusikia nimekutana na Prince Iksan. Mtu huyo atakuwa ni mfalme tu. Kweli mzee mzima upande wa pili anazidi kuongea na baraza la mawaziri. Lakini sasa mtaalamu wa upande wa pili anasema vitu hivi tuweza tukavitumia tu kwa ajili ya kuzuia ile pond spirit, yani anasema nguvu ya kwenye kidimbwi,
대비가 연못 계신 것 도움이 됐다.
좋구만.
au unaweza kata mizimu ambayo ipo katika bwawa.
깡 갖지 마시오.
Anasema usijilaumu sana kwa kile ambacho kimetokea, kwa sababu hata hivyo umri wako ulikuwa ni mdogo tu, kwa hiyo hakuwa na uwezo wa kupambana na kile ambacho kimetokea.
시간. 이건 설명하기 귀찮네 진짜.
Basi naweza nikakwambia kwa wakati mwingine hii itaweza kufanya kazi gani.
또 나.
떠올릴 수 있는 것들을 이용을 해서
Kama tutaweza kutumia njia hii tunaweza kuzuia. Lakini sasa upande wa pili kukiwa na sanamu moja kubwa sana, huku Queen Dog alikuwa anafanya ibada maalum. Lakini sasa mtaalamu aliweza kuingia katika ulimwengu wa Gui ili kukamilisha tu kile ambacho kinasadikika ni kama laana ambayo inasumbua katika jumba ya ufalme. Kuna nafsi za takriban watu 13 wote wanamlaumu Queen Dog kwa kile ambacho aliwezaga kuwafanyia. Anasema samani ese, lakini kwa sasa natakiwa nifanye kitu ambayo itakuwa ni kama kitu yake. Lakini binti kuna maelezo ambayo alipewa na mzee mzima ya kwamba aweze kutumia maji ambayo yamechanganyikana na mifupa ya watu wale ili kuweza kuhakikisha wanaweza kukabiliana na hatari ambayo itakuwa upande wa pili katika ulimwengu wa Gui, ulimwengu wa kisasa. Mwanaume anasema kwa sasa anahitaji muende kupumzika kwa amani tu. Lakini sasa upande wa pili mama anasema kwa kile ambacho tuliwezaga kukifanya kilikuwa ni makosa.
죽어 피.
Anasema endapo ndaweza kupotea, basi bloodline ya kifalme yote itakujaga kupata majanga zaidi.
정체가
Anasema ina maana katika Pond Spirit kile ambacho kinatokea ni juu ya mwanamke ambaye mliwezaga kumuua. Aichali sasa ndo anarejea, amechoka kinyama kwa sababu kazi ilikuwa nzito zaidi. Anasema unaniambia juu ya watu 13 ambao inasadikika aliweza kuuawa na Queen Dog.
있고 30
Binti aliweza kumwambia babake kwamba kuna kitu anahitaji kuweza kukijua juu ya mwanamke ambaye alikuwa ni special sana.
빠져 죽게 된 거.
Mtu huyo anaweza akapatia mwongozo kwa kile ambacho kinazidi kusumbua katika jumba la kifalme.
건드리는
Anaambia achana na hizo habari kwa sababu huo ni uzito wa kitu ambacho huwezi kujua. Sasa binti aliweza kugundua kitu kimoja tu, ya kwamba kuna miongoni mwa mfanyakazi ambaye kwa sasa haisadikiki ni wapi ambapo aliwezaga kuzikwa baada ya kuweza kuuawa, na mtu huyo ni muhimu sana. Chia anasema pindi ninapozidi kwenda katika ulimwengu wa Gui ndo napozidi kuweza kupoteza nguvu yangu ya yang.
그게 내가 궁을
Anasema hiyo ni sababu ambayo inaweza ikaja ikanifanya kwa wakati mwingine tu niweze kupotea.
밖에서
Binti anasema lazima niweze kutambua ya kwamba ni nani ambaye aliwezaga kumuua mamangu. Hilo ndo swala ambalo binti kwa sasa anahitaji kuweza kulitambua. Ilikuwa hivi siku hiyo Queen Dowager aliweza kutoa adhabu kwa huyu mwanamke ambaye alikuwa ni mamake. Ni zaidi ya miaka 10 ambayo iliweza kupita, mamake na bibi aliweza kuuawa kutokana na kile ambacho inaonekana aliweza kufanya makosa makubwa zaidi. Lakini mfalme alitengeneza nafasi ya kumtoa binti katika lile eneo, yani kwenda mbali na ufalme.
니까
Basi leo Queen Dowager alimfuata mfalme.
어찌됐든
Anaambia kwa kesi ambayo unafikiria juu ya Prince Ikang sio kitu ambacho unakifikiria. Anasema sasa unafikiriaje? Unafikiri kuna wepesi wa mtu kuweza kukalia kiti ambacho mimi nimekiandaa kwa muda wote?
않을 것이며
Hiyo iweke mbali sana katika akili yako mama. Mtoto wangu ni mtu ambaye anatakiwa aweze kulisi throne, yani kukilisi hiki kitu.
왜 몰래 들은 겁니까?
Lakini sasa upande wa pili mtaalamu, kwa sababu alijua ili aweze kupata mwongozo wanahitaji kumpata mtu mmoja ambaye yuko karibu sana na Queen Dowager. Hivyo aliandaa ishara fulani za kumtisha mtu. Sasa kila wakijaribu mambo yanagoma ise. Mamba kakaomba kale kakiumbe kaweze kupiga kimbola. Kajomba kakapiga kimbola, anamwambia mama mpaka akakata moto. Anasema nini ambacho kinatokea? Basi ndawapa mwongozo wa kile ambacho naweza kukifahamu.
나는 무슨
Anasema kuna mwanamke mmoja ambaye alikuwa ni wa chini sana, lakini mwanamke huyu aliweza kupendwa sana na mfalme. Shida yake aliweza kupendana na bodyguard, na hiyo ikajaga kuleta shida katika maisha yake yote. Hivyo bodyguard ambaye alikuwa anamlinda mfalme aliweza kuuawa kupitia ushahidi ambao ulipatikana, na baadaye pia mwanamke huyo aliweza kuuawa kwa kile ambacho kilionekana ni kwamba ameweza kumsaliti mfalme.
가르쳐 귀라니요.
Anasema hakugui. Mwamba anamwambia kitu kimoja bia.
법이
Anasema kwa wakati huu nilikuwa naomba niweze kuachana na Kitui kwa sababu kila mtu ana hatima ya maisha yake.
이 상태
Lakini alikiangalia sana kisima fulani ambacho kilikuwa pembeni pale. Anasema sasa ingekuwa ni vema tu kama ungenifundisha namna ya kuweza kuingia katika ulimwengu wa Gui.
지요. 방법을
Anasema hiyo sio njia pekee. Wewe nenda kamwambie mfalme kwa sasa nimeshindwa kuweza kumsaidia, nahitaji kutafuta njia ya kuweza kutoka.
그럼 난 죽어서 이 궁을 나가게.
Kwa sababu endapo ndaweza kupoteza maisha katika hii Paris, mwisho wa siku ndakujaga nami kurudi kwa ajili ya kumind babako.
뭔 상관이야.
Anasema wote mnakuaga na namna hiyo.
쪽이
Anasema mfalme ni taifa. Anasema watu wote ambao mnatokea kwenye utawala huwa mnafikiria kitu kama hicho cha ubinafsi zaidi.
답 안 할 거니? 말
Lakini sasa upande wa pili binti alipata nafasi ya kwenda kuongea na bibi yake. Kuna kitu ambacho alimwambia binti, akasema lakini nafikiria huyu kijana ni hatari sana. Hata hivyo binti hakuweza kumjibu bibie. Lakini upande wa pili majira ya usiku mkali Gion, kuna kitu kilionekana kama ameingia katika eneo la kisima. Asubuhi inayofuata sasa kuna taarifa kwamba kuna kijakazi ameweza kupoteza maisha.
해볼까요?
아니다.
Anasema lakini tumebakiza siku 70 za kuomboleza kumbukumbu tu ya Queen Dowager, yani siku za kumpongeza Queen Dowager kwa sababu anakuwa ametimiza miaka 70. Lakini sasa upande wa pili kwa mzee mzima ni kwamba kuna kitu ambacho hakielewi kwa sasa. Amechafuka sana, alafu hajui nini ambacho kilitokea usikoni. Lakini sasa upande wa pili kwa mfalme aliweza kumuita bwana mdogo. Kuna jambo anahitaji kuweza kumwambia, jambo moja la muhimu sana.
어쩐 일이십니까?
Anasema ulikuja hapa kwa ajili ya kusaidia maisha ya mtoto wangu. Anasema sasa anavyozidi kupoteza ile young energy itanifanya nishindwe kukamilisha kile anachotakiwa kufanya. Anasema kesho ni miaka 70 ya kumbukumbu ya Queen Dowager na nahitaji ufanye namna ya kuhakikisha tu mtoto wangu anaweza kuinuka na kusimama imara. Tofauti na hapo hali itakuwa mbaya zaidi. Sasa ni kwamba mfalme anatumia mabavu na bwana mdogo kwa sasa na kitu chochote cha kuweza kufanya. Alienda kwa ajili ya kumtafuta bibie na kumwambia juu ya jambo fulani hivi, lakini aweza kukutana na kale kabinti ambako kalikuja kwa ajili ya kumsaidia bibie. Kuna maelezo maalum ambayo alikapatia, kaende kuweka chombo katika mlango fulani. Hata hivyo aliweza kuonekana ishara moja ya kushtua sana.
아니요.
Hata hivyo binti upande wa pili alikuwa anakumbuka tu, kwa sababu kuna namna aliongea na mtaalamu. Hivyo akajua tayari kwa sasa kunaweza kuwa kuna tatizo zito zaidi na mtaalamu ameingia katika ulimwengu wa Gui. Sasa huku anakutana na nafsi, ile nafsi ya mzee mzima yule ambaye aliuawaga kwa ajili ya kuleta ujuaji mbele ya Malkia. Mtu huyu kwa sasa alikuwa anapambana sana na mzee mzima. Anasema yule mwanamke alikufa kwa sababu yangu, na sababu kubwa ni kwamba niliweza kukonfesi kile ambacho kilimpelekea yeye aweze kuingia kwenye matatizo zaidi. Lakini shida ni kwamba alikosea kwa ahadi ambayo tulikuwa tumetengeneza kwa muda mrefu zaidi, na hata hivyo niliweza kumfukia katika mti huo. Sasa ina maana katika ule mti ndo majivu ya yule mwanamke ambapo aliwezaga kufukiwa siacheleanga. Basi mzee mzima aliweza kufanikisha jambo vyema zaidi tu, lakini pia kumbuka tuko na episode ya pili. Kwa hiyo tulia, jambo linasogezwa taratibu tu, utaweza kulielewa. Hai, sasa shida ni kwamba mtaalamu kwa wakati huu hakuweza kuamka ise. Ili mshtua sana bibie kuona Guccion hajaweza kuamka. Sasa binti atengeneza nafasi ya kuhitaji kuingia na kumfuata mtaalamu huko aliko ili kwenda kumpatia msaada katika ulimwengu wa Gui. Anasema anakuja, siwezi kukuacha peke yako. Basi binti anaifuata tayari upande wa pili, lakini mwamba anaonekana amechoka sana akiwa katika ulimwengu wa Gui. Basi alifika katika eneo moja hivi, anaona kuna taswira ya mtu ambaye ni kama mama yake anamuita. Binti anajaribu kumzuia, anasema hiyo ni hatari, usijaribu kwenda huko. Lakini mwamba aliweza kwenda kumkumbatia mtu ambaye hata simtambue vema nani. Unaambia kilikuwa ni kizaazaa zaidi, kwa sababu mtu huyo ambaye alimfuata alikuwa ni mtu ambaye anahitaji kuchukua maisha yake, yaani alikuwa ni mzimu kiufupi. Mwanaume amechoka juu cha kufanya, basi kaliweza kufika Kagaekusai. Hili ni dude kubwa zaidi na nyeli iliingia kwa ajili ya kwenda kumsaidia mtaalamu. Bwana, hapo ni katika episode ya pili zaidi, lakini sasa nini kinajiri katika episode ya tatu kabambe? Tukutane ili kuendelea kuenjoy burudani bomba zaidi. Mimi naitwa Tofauti DJ na Togezi C Production, jumba la burudani. Utatisha sana ukilike, ukicomment, ukishare, na utatupa nguvu ya kuzidi kusogeza jaramba bomba zaidi. Wanaita The Paris na The Chosen One, burudani zaidi kwa bomba zaidi.
저주를 끊다가.
Lese chao kamsamida. Wow.